Kwa hiyo ndugu yangu, mimi ndo nakupenda, ndo maana nakwambia mazungumzo. Maswala ya tembo achana nayo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum
Wa alaikum salam.
Ah, salama bwana.
salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mzee Ngalawa.
Naam bwana. Naam.
Bengalawa, umefika huko?
Naam Sheikh, salama. Nimefika bwana.
Karibu.
Haya, sawa, karibu.
Haya, mimi naangalia angalia vitu hapa kidogo.
Ah, inshallah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndugu yangu, masuala ya wewe kujihusisha na vilevi, masuala ambayo sasa hivi wachane nayo. Wallahi, Ustadhi Hamisi pale alikuwa yajivunia wewe, ndio mrithi wake kuswalisha mambo ya madrasa pale, lakini angalia sasa hivi kule unakoelekea.
Kaka, mimi nilipitiwa tu kidogo, wallahi mimi silewi ndugu yangu, nilipitiwa tu kidogo jana.
Basi kama ulewi ndugu yangu, yani hayo masuala achana nayo kabisa. Uwe mtu ambaye angalau jamii itajivunia. Ile elimu yako ya madrasa ambayo ulikuwa watushinda nayo, hebu ionyeshe sasa hivi ndugu yangu. Tuko pamoja?
Taionesha ndugu yangu.
Inshallah. Basi mimi nashukuru kwa kunisikiliza. Kitu ambacho nashukuru kikubwa, nikikwambia kitu wanisikilize. Kifanyie kazi ndugu yangu.
Sawa sawa.
Alikuwa nimekuitia hayo tu, wewe za kuenda haina tatizo. Lakini jioni usisahau kupitia.
Sawa, nitapitia bro.
Usisahau kupitia.
Nitakuja kucheki yala maswala huko nyumbani.
Haya, sawa sawa.
Haya, poa.
Pole mzee Ngalawa, nilikuwa na mazungumzo na yule Sheikh kidogo.
Nimeona bwana. Na mimi nilikuwa naangalia angalia vitu, lakini naona ulikuwa umekaa na yule bwana wampa maneno kidogo, maneno ya kibinadamu.
Naam. Wallahi Mlato amekuwa yuwapotea njia.
Naam.
Kwa hiyo usipompatia nasaha, basi siku ya kiyama naye atasema mtu fulani alikuwa yajua na hakuniambia.
Kweli kweli. Hakuniambia bwana.
Kwa hiyo naondoa lile lawama, angalau aweze kunisikiliza.
Naam.
Ushachagua kwa hiyo.
Ah, mimi nishaangalia angalia vitu kidogo na lakini Bwana Hamza, samahani kidogo.
Naam. Usijali.
Mimi mzee nilikuwa nina maneno na naomba samahani kabla, kwa sababu kama hayatakuridhisha pengine nitakukwaza mahali, tusameheane.
Mzee Ngalawa, mimi na wewe najua hakuna kitu ambacho utaniambia kiwe ni cha kuniudhi mimi. Lazima kitakuwa ni kitu kizuri. Kwa hiyo mimi niko tayari kupokea lolote kutoka kwako mzee wangu.
Kweli kabisa. Sasa sijui patosha hapa tuzungumze hapa hapa.
Haina tatizo, tuongee. Naona wateja wamepungua.
Sasa ni hivi, sisi bwana twaonana msikitini, twaswali pamoja, twajuana vizuri, salimiana nao hali ya kuwa wewe ni kijana kweli, mimi ni mtu mzima, lakini tuelewana.
Naam. Kweli. Alhamdulillah. Nashukuru kweli.
Mimi kitu ambacho nimefikiria, wewe naona hujafika, yaani hujaoa
Ni kweli.
na sijui una mipango gani, lakini nilikuwa na swala muhimu kama utanikubalia. Mimi bwana, kulingana na hali zako vile huko na vile tuheshimiana, tunavyochukuliana,
Naam.
mimi nilikuwa nimeonelea kwa moyo mmoja nikuozeshe binti yangu. Unajua Aisha wangu, Rehema wangu, unamjua Aisha yule mwenye ndugu yake, lakini Rehema unajua, wajua wale binti zangu.
Binti zako nawafahamu vizuri.
Ndio
Ila sijui unakusudia nani.
mimi ninakusudia Rehema.
Mimi mzee sina shaka na hilo. Alimradi wewe umelifurahia hilo na mimi nimeridhika, basi ni wewe ufikishe ujumbe kwa Rehema, kama ataridhia ni sawa.
Ndio.
Lakini unajua mabinti wa siku hizi ama sisi vijana wa sasa hivi, masuala ya kuchaguliwa mume, kuchaguliwa mke ni masuala ambayo kidogo yanamchanganya. Sasa labda ana mtu wake mwenyewe anaendelea na uhusiano wao ukaleta vurugu, ikawa nimeoa, lakini mwisho wa siku ile ndoa haina furaha yoyote.
Kweli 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 kweli. Naam, naam, kweli kuna maelewano, kuna furaha.
Kwa hiyo kaongee naye ikiwa yuko tayari kwa hilo, na mimi niko tayari.
Ndio.
Nimekuwa na tafuta nusra kwa muda mrefu hapa, ni mimi tu na huyu dada yangu anisaidia saidia hapa, lakini nikipata mwenzangu kama hivyo, nikirudi nyumbani kila kitu kiko vizuri, alhamdulillah, alhamdulillah.
Ndio. Mimi nimeyafikiria hayo, nimeyafikiria hayo.
Mimi nashukuru kwa kunifikiria katika hili.
Kwa hivyo Bwana Hamza, kama nimekukwaza pole sana, lakini ilikuwa ni hayo, nikwambia hayo, alafu nami nitayafanyia kazi inshallah, itakuwa mazuri.
Hamna tatizo. Inshallah mimi pia nitafika nyumbani hapo nimuone vizuri Rehema.
Asante, wakaribishwa baba, wakaribishwa. Karibu sana baba nyumbani, karibu nyumbani hapa eh?
Inshallah. Asante. Asante baba. Haya, umechagua tatu mfuko, chukua mfuko.
Karibu nyumbani. Kuna mfuko ulikuwa nimewekewa hapa.
Huu hapa, chukua mfuko mwingine. Jaza tu. Ulikuwa unataka tomato, weka.
Tomato hizi nilikuwa nishachagua na haya maembe mawili. Tosha Nafikiri nyumbani vitunguu.
Ili embe hili mpelekee Rehema ile.
Litafika inshallah, litafika, litafika.
Tomato hizi. Vitunguu.
Tosha baba, asante baba.
Inshallah.
Asante, asante mama.
Karibu sana bwana. Haya.
Asante.
Rehema mwanangu, hata aibu huoni wewe. Yaani mimi na dadako hapa tunadondoa mchele, lakini wewe uko busy Instagram. Mitandao yote nakujua wewe. Hebu nenda ndani ukakatekate vitunguu, ukakatekate tomato na uniwashie jiko pia. Kabla hujaondoka nipe hiyo simu, maanake najua hutozipata. Nipe hiyo simu. Leta. Haya, nenda. Mama, nenda kakune nazi, alafu uniblendie juisi, eh? Tengeneze juisi utie kwenye friji, sawa? Haya. Ya laiti napenda pasikifani.
La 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 la. Salamu alaikum.
Wa alaikum salamu, mume wangu, vipi hali?
Salama sijui mke wangu.
Ushaswali mume wangu?
Nishaswali mke wangu. Na huko msikitini au majukumu niliyopewa.
Majukumu?
Unajua kulingana na hali tulivyo na heshima tunavyoheshimiwa na wenzetu hapa mtaani, nimepewa majukumu yote ya msikitini kama mwanakamati, tena kama kiongozi wa msikiti.
We? Kwa kweli kukupa majukumu ya msikitini wamekuheshimu sana. Na heshima ya mwanamume huwa inatoka kwa mkewe. Mume wangu, mimi nakuheshimu sana.
Asante kwa hilo.
Na ndio maana watu wa nje wanakuheshimu pia. Basi tuseme alhamdulillah, kwa sababu sasa hivi mume wangu kama umepewa majukumu ya msikitini ni heshima kubwa sana kwetu na familia yetu vile vile.
Asante. Asante. Na mke wangu mama, kuna swala ambalo lilikuwa tuliongee kuhusu mtoto wetu.
Rehema
Rehema mtoto wetu, binti yetu.
ana nini?
Mimi kuna kijana ambaye nafikiri wamjua, kijana Hamza.
Hamza huyu huyu unayemfahamu?
Hamza huyu huyu wa hapa mtaani. Yule kijana kulingana na hali yake ya maisha na heshima yake alionayo na vile anavyotuheshimu sisi, mimi nilikuwa naona tumuozeshe Rehema yule kijana.
Mume wangu Rehema alishasema na mchumba wake. Na kama unavyofahamu watoto wa siku hizi ukimchagulia mchumba huenda akashindwa kukaa kwenye ndoa yake. Yeye mwenyewe akasema na mchumba wake na muda wowote atatuletea.
Lakini unajua mke wangu, muda umeenda sana. Rehema ni binti ambaye amefika na anahitaji kuhifadhiwa, na kumhifadhi Rehema ni kumtafutia kijana astiriwe. Wasichana, unajua mambo ya mtandao mtandao na wavulana hawa, nitakuletea baba, nitakuletea, mtakuja na mchumba, mimi sijui nimepata huyu, mwisho.
Lakini mume wangu, ni maisha tunayoishi sasa hivi ni tofauti na zamani tulivyooana mimi na wewe. Kumbuka tulivyooana mimi na wewe, sikuwa nakufahamu. Lakini hawa watoto wa siku hizi unapomwambia nimekuletea mchumba huenda simpende. Lakini sija kuvunja moyo, ngoja niende nikazungumze na mtoto wetu.
Wewe nenda ukazungumze na Rehema, zungumza naye kwa utaratibu, umueleze kwa utaratibu kama mama, na pia mwambie nimezungumza na baba na babako yasema hivi, yasema hivi, na yule kijana uko hivi.
Sawa.
Basi mengine na sitakumalizia na kujua mke wangu kwamba kama umeridhia hili swala basi na imani mambo yatakuwa mabaya.
Nitaongea naye. Mume wangu mimi siwezi kosa kuridhia, kwa sababu kama umeona yule mchumba anafaa, na uhakika umeshamchunguza, umejua tabia zake, ukaona anamfaa kabisa kumuoa binti wetu. Lakini binti yetu toka alipotuambia na mchumba ni muda mrefu umepita, mpaka sasa hatujamuona mchumba huyu.
Hajaja na hatujui wanazungumza nini na hatujui tuende kuendelea nini.
Mi na hatuwezi kujua.
Yeye ndo anajua zaidi. Lakini mimi nakuahidi mume wangu nitazungumza naye taratibu na atanielewa.
Inshallah.
Inshallah.
Inshallah mke wangu.
Sawa mume wangu, mimi ngoja tu niende nikapike.
Haya, mimi na imani kama mbiriani kama mpilau unaona itatoka vile huwa yatoka hivi.
Nikuandalie.
Nakuamini mke wangu.
Mbona mume wangu unanionaje?
Nakuamini mimi.
Nipe simu yangu.
Hivi Rehema upoje wewe? Rehema mbona ubadiliki mwanangu?
Sasa mimi ninafanya nini?
Umeshakuna nazi?
Sasa hapa yafanya, kwani mpaka mimi nifanye? Nipe simu yangu.
Rehema, sio vizuri hivyo unavyofanya. Eh? Usione kumpa mwenzio kazi nyingi kumkomoa ndio unamfundisha kazi huyo. Rehema, kesho na kesho utaolewa kwenye nyumba za watu, lakini wewe kazi hupendi.
Nipe simu yangu.
Simu yako hii hapa, chukua. Ovyo. Ananichekea. Yaani Rehema wewe, wampenda nani?
Ndio maana nakupenda mama.
Alafu mimi nahisi wewe sio mtoto wangu, nimebadilishwa hospitali wewe.
Ma.
Rehema, bora hata ningekuzaa mkate wewe.
Ah.
Ungekunywa na chai. Alafu wewe, mimi nina mazungumzo na wewe.
Mazungumzo gani? Kama ni lile buibui langu la niambia.
Mimi siwezi kununulia buibui, wewe una jeuri. Sikununulia hata chupi.
Ma sasa mimi ninafanya nini? Mimi kila mtu humu ndani yaniambia mimi ni jeuri.
Sikununulia hata chupi. Mimi bora hata nimnunulie dadako. Kuhusu wewe mchumba wako.
Kila mtu mimi yaniona mimi ni mkorofi. Haya basi.
Kuhusu wewe mchumba wako niambie. Wewe na wewe mchumba wako mmefikia wapi?
Mlato.
Unamjua mwenyewe huyo Mlato, mimi simjui.
Naongea naye sasa hivi ma atakuja. Eh.
Rehema, babako ameshakutafutia mchumba.
Umenitafutia mchumba?
Ndiyo, tena mchumba mwenye heshima zake, mchumba mtu wa dini, anaswali na babako msikitini, na kufikia sasa hivi babako ameshachaguliwa msikitini, yeye ni mzee wa kamati.
Mama, hizo habari za kutafutiwa mchumba mimi sipo tayari.
Unaona eh?
Mimi mama nampenda Mlato. Kwa nini lakini hamnielewi? Ha?
Mwaka wangapi Rehema huyo mchumba toka ulipotuambia anakuja kuja haji? Huyo mchumba anakupenda kweli mwanangu? Kwa nini usimsikilize babako?
Mama atakuja, kuna mambo tu madogo madogo ambayo anarekebisha. Atakuja mama. Kwa nini hampendi kunisikiza lakini? Kwa nini hampendi kusikiza maamuzi yangu? Ha?
Sikiza nikwambie.
Mimi hapana, siwezi kujua Hamza sijui ni madikodiko gani mimi sitaki.
Sasa huyu mchumba kama anakupenda si angekuwa ashakuja Rehema wewe.
Mama si atakuja ama kama mmenichoka mniambie, mimi niende mwenyewe.
Sasa tunakuchokaje kwa kukutafutia mchumba? Babako kakutafutia mchumba mzuri, mchumba ana dini, mchumba ana heshima zake. Yaani mchumba ametulia. Rehema, mchumba anakuahidi atakuoa, miaka 5 imepita 4.
Mimi simtaki.
Akija akikusaliti.
Mimi mama namsubiria Mlato. Hiyo miaka 10, miaka 20, mingapi?
Hebu jina lenyewe kwanza anaitwa Mlato. Wewe si ulifikirie kwanza.
Mimi ndo nampenda.
Mchumba anaenda kuoa anaitwa Hamza. Wewe unayempenda anaitwa Mlato. Wewe Mlato ulipo kwenye dini?
Mimi ndo nampenda mama. Mimi siwezi kuolewa na huyo ambaye mwaniambia.
Babako sikiliza. Babako ni shehe. Hapa uko msikitini kashachaguliwa mwanakamati. Hiyo ni heshima iliyoje. Olewa na Hamza. Hamza ni mtu wa dini, mtu mwenye heshima zake. Usituletee mtu ambaye atakuja kututia aibu hapa kwenye hii familia.
Mimi mama siwezi kubali.
Tulia, mimi naongea na wewe, unaenda wapi?
Mimi siwezi kubali kuolewa na Hamza.
Mtoto leo ipoje jamani? Lile linaenda. Ongea na ndugu yako basi.
Nitaongea naye mama.
Leo kalogwa mtoto ana matatizo gani huyu? Sasa mimi nitampa babake jibu gani huyu? Welema! Hilo limeenda huko. Ah, ngoja nikaongee naye huko.
Wewe una shida gani?
Mimi nimekuja tu kuongea na wewe. Maneno yaliongea mama. Mimi nataka tu uyafanyie kazi.
Mimi niliongea mama, mimi nataka kufanya kazi. Maneno gani haya?
Mimi ningeomba tu kubali uolewe.
Mimi naona wajipendekeza sana na Hamza. Sasa wewe toka hapa, hizo kwato zako zitoe hapa, nenda zako kwa mama na baba ukawaambie, mimi mama ama baba nataka niolewe na Hamza. Mimi nishawaambia sipo tayari kuolewa na Hamza. Mimi nina mpenzi wangu Mlato na nampenda kama nini, nampenda sana. Na hata mama na baba nishawaambia. Tena bado uko hapa. Ushanitibua alafu bado anikalia hapa kwenye macho yako. Toka nje.
Lakini dada,
Lakini jeje, toka nje nimekwambia. Angalie vile.
Karibu. Karibu, ingia.
Asalamu alaykum. Wa alaykum salam Sheikh. Jambo baba. Alhamdulillah.
Shikamoo.
Salama.
Salama mama, shikamoo.
Marhaba, karibu sana baba.
Karibu karibu.
Karibu sana.
Habari za hapo? Salama, sijui wewe na huko tokako. Simo nyumbani. Karibu sana.
Karibu sana mwanangu.
Mamake Rehema.
Naam.
Huyu ndiye yule kijana mbele kwa
Hamza eh?
huyu ndiye Hamza.
Ah. Nashukuru kumfahamu.
Ili wakati huo nilikuwa nimekuzungumzia kuhusu binti yetu Rehema kwamba mimi naomba basi Hamza.
Rehema. Ndio kwenda kuwa binti yetu.
We mama, mimi nishakwambia mimi kama nina mtu wangu. Kwa nini mama wewe unielewe? Hujamwambia huyo baba? Alafu wewe hivi una macho? Huko barabarani unakotembea kote hujaona wanawake mpaka uje kusumbua kwenye boma hili? Ama hapa ndo kuna wanawake peke yake?
Rehema, basi usikosee adabu. Kama humtaki huyo mchumba unayempenda yuko wapi?
Sijakosea adabu mama. Nisikilize, mimi nina mchumba wangu, mimi sikupendi wala sikuhitaji. Mimi nina mchumba wangu, nampenda na nitampenda na nitazidi kumpenda. Sasa
Sasa mchumba huyu mama,
sikiliza baba, nikwambie leo, si mmesema ni miaka 5 mama? Leo naenda kumchukua Mlato na jamaa yake.
Amlete huyo mchumba wako aje hapa, kwa sababu huyo mchumba jina, mlete aje hapa tumuone.
Naenda kumchukua Mlato.
Baba, tusamee sana, tusamee sana kwa sababu mimi naomba unisamee mimi na umsamee pia babako, sababu hatukutarajia yangefikia hapo, lakini naomba utusamee sana. Na
pole sana.
kama ulivyotangulia kusikia kwamba anadai kwamba ana mtu wake aliyempenda. Kwa hiyo tukimlazimisha umuoe hamtoenda kuishi, kwa sababu moyo wake unampenda mtu mwingine. Kwa hiyo hamwezi kwenda kuishi na amani. Kwa hiyo naomba utusamee sana, kwa sababu alichokifanya kusema mbele yake, mbele yetu haikuwa vizuri, lakini naomba utusamee sana.
Wazee wangu, kwanza msiwe na wasiwasi. Kilichotokea huenda ikawa Mwenyezi Mungu anaepusha shari zingine. Anaweza lazimisha jambo kumbe alipo katika mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo msiwe na shaka kwa hichi kilichotokea.
Mlato. We Mlato. Mlato.
Ule dadangu nilikuwa busy busy huko nyuma. Nikusaidie na nini?
Msaidie na nini? Mimi nimepata Mlato hapa. Alafu wewe ni nani? Na unafanya nini hapa?
Mimi ni mke wa Mlato na niko kwangu.
Mke wa Mlato?
Mama, kuna mgeni wako.
Kuna nini nakusikia? Ah, pole mke wangu jamani, sijakwambia. Huyu dada huwa ni maskini, omba omba wale hapa mtaani. Huwa yuaja kila asubuhi namsaidia na hela. Pole, sikukwambia mke wangu, pole.
Mlato. Mimi ni omba omba. Mimi ni maskini. Mlato mpenzi wangu.
Mpenzi wako?
Hebu achana naye mke wangu. Wewe umetuma mimi kukusaidia nafanya makosa?
Mlato usinifanyie hivi.
Kukusaidia mimi nafanya makosa?
Mlato usinifanyie hivyo mpenzi wangu, utaniua.
Mimi na mke wangu, na huyu ni mke wangu, huyu ndiye mke wangu, ametoka juzi kutoka Gulf. Acha kuniharibia wewe.
Sasa nitaambia nini wazazi wangu?
Wazazi wako kwani wanijua mimi? Kukusaidia ndio imekuwa shida. Tusizoeane, hebu twende ndani mke wangu.
Mlato usinifanyie hivi.
Yani, tuheshimiane.
Mlato usinifanyie hivyo.
Ndio mara yako wa mwanzo na mwisho kukanyaga katika hii nyumba. Mimi na mke wangu haja kuniharibia wewe.
Mlato usinifanyie hivyo.
Wewe kumbe una maana sana wewe. Mimi naweza kuwa na mtu kama wewe, hebu jiangalie wewe. Wewe mchafu kuoga, weza kuwa na mtu tena usikanyage katika hii nyumba. Mbele yangu, hem, toka hapa. Toka hapa. Toka. Muone huyu. Wewe kumbe una adabu, usikanyage tena katika nyumba. Nitakuja kukuua mimi.
Ungeniambia si kama wanichezea Mlato, umeniumbua.
Na kuchezea kitu gani? Mimi naweza kuwa na mtu kama wewe, toka huko.
Umeniumbua kwa wazazi wangu.
Toka! Toka, toka ama nikuue mimi. Ng'ombe.
Una nini? Nini?
Mama Mlato, mama.
Mlato? Huyu huyu tena?
Mlato baba.
Ana nini? Amekufanya nini?
Mama Mlato, mama.
Eh?
Mama naumia.
Huyo Mlato ana nini?
Mama, baba, huwezi kuamini.
Toba. Nilikwambia wewe. Mimi nilikwambia mwanangu, hakuna mahusiano ya miaka 5. Anakwambia atakuoa, kukuoa, kuoe.
Baba, naomba unisamehe. Baba, mimi sikujua. Baba, naomba unisamehe. Baba, naumia
Unaumia mwanangu, lakini sisi tulikwambia. Kuja anakuchezea huyu Mlato ukasema unampenda. Ulikataa kuolewa na Hamza. Ona sasa kilichotokea.
Mama, niko tayari kuolewa na Hamza.
Umeshachelewa, Hamza ameoa. Hamza ameshamuoa Aisha, dada yako. Tumeshamuozesha. Babako alipenda sana uoe katika hili boma.
Kabisa.
Lakini vile vile bado tunayo nafasi kwa sababu kuna msichana ambaye tumeshamlea kutoka utotoni, tunaishi naye hapa na yuko hapa na nimemlea mwenyewe, na pengine nimuite muangalie, basi akikufaa baba ruksa.
Hilo ambalo mmelipendekeza pia halina tatizo.
Au wasemaje mume wangu?
Mimi mwite, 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 mwite.
Esha, njoo. Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Hapa. Baba, huyu ndo Esha, huyu ni mtoto wangu, naishi naye hapa ndani, nimemlea kutoka akiwa mdogo. Esha huyu hapa ni Hamza, nadhani unaifahamu ile story ya Rehema. Baba.
Naam.
Mimi nishukuru kwanza, na kila kinachokuepuka huwa kina sababu, na alhamdulillah, Mungu amenipa bora zaidi, kwa sababu ninavyomuona Esha mashallah ni mtu ambaye anaendana na maadili yangu. Kwa hiyo mimi nimeridhika moja kwa moja, niko tayari.